Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante. Habari Mtanzania, asante kwa kuichagua na kuendelea kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Ndani ya kivuko cha MV Nyerere kulikuwa na nini? Habari ya kivuko cha MV Nyerere imetake time sasa kwenye vichwa vya habari na habari mbalimbali ndani na nje ya nchi. Almost one week. Na hii yote ni kutokana na tukio lile kuwa la kuwagusa na kuwaumiza wengi kwa kupoteza ndugu na Watanzania wenzetu ambao mpaka sasa miili iliyokuwa imepatikana ilifikia 227, ikiwa ni idadi kubwa sana. Familia nyingi tuliziona zikitoka Ziwa Victoria zikiwa na uchungu na majonzi makubwa baada ya kutambua miili ya ndugu zao na kuichukua kwa ajili ya maziko. Kuanzia ajali ya kivuko cha MV Nyerere ilipotokea Septemba 20, 2018, serikali yetu pendwa pamoja na viongozi mbalimbali chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tumeona pia wakijitokeza kusaidiana na familia zilizopatwa na msiba kwa kila njia. Baada ya ajali, Mheshimiwa Rais alituma salamu za rambirambi na kutoa siku 4 za maombolezo ya kitaifa ambazo alisema siku hizo tuzitumie kwa kuwaombea na kuwakumbuka ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki kwa ajali ya kivuko cha MV Nyerere, na huku bendera ya taifa ikipepea nusu mlingoti. Waokoaji nao walijitahidi kadri ya uwezo wao kuokoa maisha ya wahanga wa ajali hiyo kwa kila namna, japo waliookolewa wakiwa wameshapoteza maisha ni wengi kuliko waliookolewa wakiwa hai. Pia baada ya maziko ya kitaifa ya miili ambayo ilikosa utambuzi wa ndugu, Rais alisema kila familia iliyofiwa ipewe kiasi cha fedha kutoka serikalini kwa ajili ya kusaidia katika taratibu za mazishi. Rais alisema kila familia ya wafiwa wapewe shilingi milioni 1 taslim pesa za Kitanzania, ambapo zoezi hilo lilianza Septemba 25 na walianza kuwapatia fedha hizo familia 137. Pia baada ya kivuko cha MV Nyerere kupata ajali kilichokuwa kina uwezo wa kubeba watu 101, Rais Magufuli aliagiza Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kutangaza zabuni ya ujenzi wa kivuko kingine kipya kitakachokuwa na uwezo wa kubeba tani 50 na abiria 200, ambacho kitakuwa ni mara mbili ya kivuko cha MV Nyerere. Wananchi na wanasiasa wengi walitaka serikali ifanye uchunguzi wa ajali hiyo na wahusika wachukuliwe hatua kali za kisheria, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliunda na kuitangaza tume itakayoshirikiana na vyombo vya usalama kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo, ambayo mpaka sasa tayari imekwisha anza kazi yake. Tukirudi kwa kivuko cha MV Nyerere, kuna timu husika iliyokabidhiwa jukumu la kukivuta na kukitoa kivuko hicho ziwani na kukileta nchi kavu, ambayo timu hiyo ilijielezea jinsi itakavyo kinasua kivuko hicho mbele ya Waziri Mkuu, iliyozitaja siku 7 kuwa itakuwa imekwisha kukinasua ziwani. Mkuu wa majeshi Venance Mabeyo inaripotiwa yuko hatua kwa hatua na timu ya kukinasua kivuko hicho huko Mwanza. Tunafahamu wengi wameonyesha kutaka kufahamu ndani ya kivuko kile tofauti na watu kulikuwa na mizigo gani. Imeripotiwa kuwa kivuko hicho kilikuwa Kimebeba bidhaa za watu za kawaida ndogo ndogo, usafiri wa watu kama baskeli na kadhalika, nafaka na vyakula yakiwemo magunia ya mahindi na magari, ambapo imetajwa kivuko hichi kilikuwa kimebeba gari la mizigo aina inayohisiwa ni Kenta, ambalo ndani ya gari hilo pia kulikuwa na vyuma vingi. Ili kuendelea kupata habari nyingine nzuri na za uhakika, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Unaweza niachia comment yako, usisahau kusubscribe na kulike. Naitwa Princess Kiuli 17 kutoka hapa hapa Limo Media. Asante kwa kuendelea kuichagua Limo Media.